Maana kuna watu wanafikiri hatuchukui hatua, tunawalea baadhi ya watumishi wabovu. Hatufanyi hivyo. Katika kipindi hiki kuna watumishi 15 wamefukuzwa kazi kwa kwenda kinyume na maadili ya utumishi ndani ya mamlaka, na watumishi 6 wameshushwa mishahara yao, na watumishi 12 wamepunguzwa, wameshushwa vyeo na kupunguzwa mishahara, lakini tuna watumishi 22 wamepewa onyo la maandishi. Yote hii ni kuonyesha TRA ipo kwa ajili ya kutimiza majukumu tuliyokabidhiwa na kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwahudumia Watanzania kwa uweledi na uadilifu mkubwa. Mafanikio mengine, tumeweza kujenga mfumo usimamizi wa kodi kwa mifumo ya TEHAMA. Jenga mifumo mingi, lakini nayo furaha kusema tuna mifumo mikubwa miwili ambayo tumeijenga. Kuna mfumo wa TANSIS ambao ulianza tarehe 20 mwezi wa kwanza na unaenda vizuri. Mfumo una lengo la kurahisisha biashara ndani ya nchi, lakini kikubwa zaidi umeunganishwa na taasisi zingine nyingi, hivyo usahihi wa kukadiria utakuwa mkubwa sana, na walipa kodi si lazima waje ofisini ukishakuwa umekamilika. Wewe utawafanya wawe na muda mwingi wa kufanya shughuli zao na utarahisisha sana shughuli zao za kiuchumi. Umeanza na unaenda vizuri. Nitumie wito huu kuwataka walipa kodi wautumie kwa ajili ya kurahisisha shughuli zao. Kuna mfumo wa IDRAS wa kodi za ndani na wenyewe umeanza kwa module 2. Sasa hivi usimamizi wa magari, transfer za magari, umiliki wa magari unafanyika kupitia mfumo. Lakini pia hata driving license sasa hivi unazipata kwa kutumia mfumo. Na hata kadi za umiliki wa magari sasa zipo kwa njia ya kielektroniki, sio hard copy ambazo mara nyingi zilikuwa zinapotea. Uwekezaji huu una lengo la kurahisisha biashara, lakini una lengo la kuongeza makusanyo ya kodi. Mifumo hii na mingine mingi imewekezwa kwa hela nyingi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais chini ya serikali yake. Mifumo hii miwili tu gharama yake ni zaidi ya bilioni 200 za Kitanzania. Na uwekezaji huu manake unaenda kurahisisha sana shughuli za kiuchumi. Tumeweza pia, fanikio lingine, tumeboresha sana huduma kwa walipa kodi.